Na ndio hivyo amejitolea kuunda kitengo kipya cha Blue Economy. Atakuwa na department ya Blue Economy ambayo itashirikiana na washikadau wote katika Kilifi kuhakikisha kwamba wakaaji wote wa Kilifi wamenufaika kutokana na Bahari Hindi na wameweza kushirikiana kuinua sekta ya utalii ambayo imekuwa imeathirika sana miaka 2 sasa imepita tangu tulipopata janga la corona. Manake gavana wa Kilifi juzi wakati alikuwa na mkutano na wafanyabiashara katika mji huu wa Malindi, alielekeza ya kwamba serikali yake itatengeneza ile inaitwa beach management policy. Hiyo beach management policy itakuwa muhimu kuhakikisha ya kwamba washikadau wote ambao wanahusika wanaelewa ni jukumu gani kila mtu anapaswa kuwa nalo, na hiyo itatusaidia pakubwa kuhakikisha ya kwamba usafi umedumishwa wakati wote. Isiwe tu ni sherehe ambayo tunakuja hapa baada ya mwaka mmoja, iwe ni shughuli ambao watu wote ambao wanahusika, kuanzia wavuvi, kuanzia watalii, kuanzia wale ambao wako katika hizi biashara mahoteli, wanahakikisha ya kwamba usafi unadumika kwa nyakati zote. Na ni muhimu hiyo beach management policy, vile nimeeleza, gavana atahusisha washikadau wote, ndipo sasa iwe wote wanaelewa kila mtu jukumu lake litakuwa lipi kudumisha bahari zetu, kudumisha pia uvuvi. Manake tukiendelea kuchafua fuo zetu, huo uchafu unaendelea kuathiri wale wanyama na wale samaki ambao wanaishi katika bahari zetu. Kwa hivyo kuweza kufaidika kutokana na uchumi samawati, lazima mwanzo tulinde mazingira, na Gavana Mung'aro ako tayari kuongoza kutoka akiwa mbele katika hiyo safari.
Is that as a town we've tried to implement and tried to focus on the stakeholders and the residents to understand the importance of cleaning the environment every day. And we do this every month, every second Saturday of the month. And today we are glad that most of the stakeholders decided to reach out, even after having our cleanup last weekend, to come and celebrate together the far that we have come, especially as a town. We've been cleaning, we've been collecting waste, and also we've been trying to encourage the youth, the women, the beach operators on how it is important for them to understand the value of plastic waste and solid waste in general. The enlightenment has brought us to a point where people don't just run to ask for jobs. They have understood to create jobs for themselves through recycling and also through recycling and through reusing of plastic waste.
Na kwa mambo ya blue economy ni muhimu hii mambo ya usafi wa bahari kwa sababu ya viumbe ambazo tuko nazo kwa bahari ambazo zinasaidia kwa mambo moja ama lingine. Let's say kama vile tukifanya usafi wa bahari tumeokoa viumbe vya baharini, na viumbe muhimu zaidi ambazo zinaenda kupotea ni kama kasa. Kasa wanaenda wakipotea katika ulimwengu, ni endangered species ambao kuna umuhimu wa sisi kuwahifadhi nao waendelee kumaisha na kwa vizazi vijazo pia vione. Kuna hizi plastics ambazo zinatupwa kwa bahari, kwa beach, lastly zinaenda kwa corals, zinaua corals kwa sababu corals ni living animal, so zikiwa covered na corals zinashindwa pia kubreathe, zinashindwa kupata miale ya jua, so lastly zinakufa. Zikikufa samaki pia wanapotea. So kuna muhimu sana kuhakikisha hizi plastiki hazitaenda kwa bahari kwa kuokoa maisha ya samaki. Pia samaki ni muhimu kwa binadamu, inaokoa pia maisha ya binadamu. So tukipata samaki kwa wingi, tumepata maisha mazuri katika ulimwengu na watu wameendelea kuendelea na maisha. Pia ni part of employment kwa wananchi locals. Ikiwa watakuwa wana harvest samaki kwa vizuri, wamepata kazi tayari, wanasaidia familia yao. Kitu ingine, hii plastiki ikienda kwa bahari inakuliwa na sea turtles ambao ni